Mwanasheria Mkuu Dorcas Oduor amekanusha ripoti kwamba muhuri wa serikali umeondolewa katika afisi yake.
Akizungumza baada ya kuzindua kamati ya kushughulikia mpango wa matokeo ya dharura unaolenga kufuatilia kwa haraka utatuzi wa migogoro ya ardhi na mazingira, Oduor aliudhibiti mjadala huo kwa kusisitiza kwamba afisi yake inasalia kutambuliwa kisheria kuwa mtunzi wa muhuri wa serikali.
Ripoti za awali za vyombo vya habari zilidokeza kwamba muhuri wa serikali ulikuwa umehamishwa hadi ofisi ya mkuu wa utumishi wa umma.
Kumekuwa na ripoti kinzani kuhusiana na kule iliko nembo ya serikali, huku baadhi ya vyombo vya habari vikidai kwamba ilikuwa imepelekwa kwenye afisi ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei. Akizungumza wakati alipozindua kamati ya kushughulikia mpango wa matokeo ya dharura, mwanasheria mkuu Dorcas Oduor alikanusha madai kwamba nembo ya serikali ilikuwa imetolewa afisini, akisisitiza afisi yake inasalia kutambuliwa kisheria kuwa afisi ya utunzaji wa alama hiyo muhimu ya serikali.
The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Cap 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge.
Nembo ya serikali ilitumika kuweka mihuri kwenye hati muhimu za kuwakilisha serikali, kuonesha kwamba zilikuwa sahihi na rasmi. Nembo hiyo pia inatambulika katika utaratibu rasmi wa idhini ya utawala, shughuli za kifedha, mikataba ya kidiplomasia pamoja na mikataba muhimu ya kitaifa.
And I am sure that we have had no problem with the issue of the public seal, apart from what is in the papers. And the government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the president.
Oduor tayari amebuni kamati ya kusaidia kukabiliana na kesi za ardhi na mazingira ambazo zinazidi kuongezeka.
We are currently tracking at least 10,581 pending land and environmental related cases involving the government. These include 1,852 cases of land fraud, 315 cases of illegal acquisition of public land, 283 cases of double allocation, 169 cases involving evictions, 128 cases relating to the compulsory acquisition, 40 cases on historical injustices, and 37 cases involving environmental rights violations.
Timothy Kipnusu, Darubini.